Kufika pale nikielezea watu kwa unyenyekevu, jipende wewe kwanza. Manake unapoanza kujipenda wewe kwanza, unaanza kujielewa kabla hujataka kuelewa watu wengine. Shida ya sisi wanawake, tunataka kwanza kupenda wengine, tujipendekeze kwao, tuangalie kama wanatupenda vipi, tutawajaza vipi, how we going to make them be happy before I become happy. Nitaambia siku zote, jipende wewe kwanza. Ni kwa nini mimi nisisitiza siku zote kama shangazi nasema jipende wewe kwanza? Kwa sababu utajisahau. Na siku zote mtu atarudi atasema mimi nilikufanyia hili, nilikufanyia vile. Mtu anaanza kuhesabu, yani analeta kitabu kikubwa, anakuhesabia yale aliyokutendea. Alijisahau yeye kuwa alikuwa kwa kwanza ajitendee yeye kabla hajaanza. Na siku zote tunaambiwa huwezi penda mwingine kama we hujipendi. Unapoanza kupenda mwingine zaidi na wewe hujipendi, basi hukupenda ule mwingine zaidi. Wewe uliweka pale, you have to tick every box, useme tick, nilifanya hivi, nilifanya hivi, na wewe hapo unangojea, you're waiting for results. Siku zote unapongojea majibu kwa yale matendo ambayo unafanyia mtu akupatie, unapoyakosa basi wewe unaenda into depression. Na hukuulizwa, ulitaka mwenyewe kuyafanya. Lazima tuelewe kuwa unapojipenda wewe kwanza, hakuna mtu atakuchezea. Unapojipenda wewe kwanza, utakaa ufikiria mara mbili, hili jambo ninalolifanya litanipa faida gani? Because who is the beneficiary? Siku zote utaulizwa for whose benefit. Haya yote ambayo unayafanya, it's for whose benefit? Because most of the time we end up in regret. Tunaenda kwenda kuona matherapist kwa sababu ya mambo ambayo uliyatekeleza mwenyewe, si ambayo ulifanyiwa. Kuna tofauti. Na unapofika pale, basi unajikuta kuwa hukuulizwa, ulitaka mwenyewe. Lazima uanze kujipenda wewe kwanza. Lazima uanze kujielewa kabla sijaanza kufanyia mwingine. Mwingine anaweza kunifanyia haya anayofanyia. Na unapoifanya ujue ni hiari, hukuulizwa. Nitaambia siku zote, jipende wewe kwanza, jipende wewe siku zote.